Na hii hapa katika sehemu 22 tuliishia 21, wanaita Bush Boy. Hatimaye ni mwendelezo kama kawaida na kukaribisha Skills Boy hapa hivi na nyumba. Pamoja imara, yani together strong. Hii hapa tupo live, chill and feel the vibe. Ni mwendelezo katika 22 kama kawaida tunaendelea. Hii hapa ndo pale tulipoishia. Jamaa alimtamkia binti kwamba da, tafadhali tafadhali sana,
이상 제게 다가오지 마십시오.
kwamba usiwe karibu yangu mie, kwamba jamaa hataki mazoea, ndo kamaanisha hivyo kwamba hataki mazoea na binti, kwamba binti akimwona yeye ni kwamba akane mbali. Sasa binti akabaki kwa ameduaa, asielewe sababu kipi ambacho amekosea mpaka jamaa kusema kwamba hataki mazoea na yeye. Mwamba aliondoka kamwacha binti njia panda. Mtaalamu ambaye anaitwa Inbok alipanda kwenye gari na alitoka paka kwenye sehemu hii. Lakini binti mawazo wapi alipozingua mpaka jamaa kusema kwamba atake mazoea naye, kwamba asimsogelee karibu. Alo, twende somamba. Haya.
갑자기 기자회견이라니.
Sasa mbona ghafla mkutano ndio habari ghafla?
없으셨는데 갑자기 어떻게 된 일인지 모르겠네.
Hata bosi hajasema chochote. Sijui hata nini ambacho inatokea. Mwamba anawazo sana kwamba binti ataondoka muda wote, maana ni kwamba lile tamasha likifanyika kule kijijini ni kwamba binti basi ni kwamba ataondoka na kwenda Paris.
뭐지? 윤복이
Sasa binti anajiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea? Mbona ghafla tu Niboka amenifanyia hivi, kabalika ghafla. Kama jamaa kabalika ghafla kwa sababu labda binti anaweza akamwacha, kwa sababu binti muda si mrefu kutakuwa na tamasha fulani vile la mitindo ambalo litafanyika kule kwenye kile kijiji cha Songsan. Na jamaa alimuuliza binti kwamba itakuwaje. Binti akamwambia kama likifanyika ni kwamba nitaondoka, kwamba ataenda Paris. Kwa hiyo jamaa akajitoa mapema sana, kamkatia binti mapema kwamba hata binti akiondoka fresh da.
편지 때문인가?
Sasa binti anajiuliza mengi sana. Au labda ni kwa sababu ya ile barua ambayo alikuwa ameiweka hapa, anakuta barua ipo. Ni barua ya kimapenzi. Labda jamaa kaipata, aliisoma, hajapenda. Da. Binti bado haelewi kwa kweli. Lakini sababu atasoma sio barua. Sasa binti amerudi kile surprise. Huyu ni mdogo wake. Anaweka kile manoma.
파리 유망주!
Pa pa pa.
우리 집 대들보, 우리 집의 가장 김홍도!
Alimsifia, alimpongeza. Dada alimtimua.
현장에 나와 있는 김홍학 기자입니다.
Mimi ni mwandishi wa habari Kim. Hebu niambie, unajisikiaje kufanya kazi na Kamil?
그렇습니다.
비키라고.
Nimesema pisha bana, hebu sogea.
벌써 스타병에 걸린 것입니까?
Kwamba ushaanza kujikuta kwamba ni mtu maarufu, ha?
겁니까?
어디다.
Unaangalia nini? Anasema naangalia kitu chenye ncha kali kama kisu nikukate nacho. So nakwambia kwamba nina mia futaki. Da.
그럼 인터뷰는 여기서 마치도록 하겠습니다.
Sasa tumalize interview kwa sasa. Alimwacha dada. Sasa dada tayari kishachafukwa. Binti kuna asilimia kubwa sana zee kuja kwenda Paris. Ufaransa. Wakati huo
Ça fait 17 ans que les portes de Song
waandishi habari wanaripoti, waandishi habari basi wa vitu mbalimbali hususan kuhusu tamasha ambalo litaenda kufanyika hapa muda si mrefu katika hichi kijiji. Wakati Mwamba amekuja. Karibu bosi mdogo. Bosi mdogo, sasa watu wanasikia. Amtuambia kuhusu ile tamasha. Ile tamasha la mitindo. Da. Mwamba kusema chochote.
사실 무근이라고 입장을 밝혀야 하지 않겠습니까?
Sasa inabidi tuseme kwamba sio kweli.
그러기에는 까미 효과가 너무 큽니다.
Mtu anasema yule mwanamke Kamili ana nguvu kubwa sana, ni ana ushawishi.
까지 반품 세계 언론마다
Sababu kulikuwa na story kwamba vitu vinavyouzwa katika hichi kijiji kwamba ni vitu vya bandia ama ni vitu fake.
대체진 가치.
Lakini kupitia mkutano wa waandishi habari ambao Kamili ameufanya, basi mwafanya watu kusahau story ambayo ilikuwa ikizungumziwa, na baadhi ya vitu vilivyorudishwa basi vimeanza tena kununuliwa upya.
그렇다고 입니다.
그참
Sasa njia pekee mzee anawaza na kuwaza kwa sababu ndio kijiji, yeye ndio kiongozi wa kijiji.
내 심사
Anasema anaja kuharakisha maamuzi kwamba atafikiria nini ambacho atafanya, kwamba akubali hiyo show ifanyike kwenye kijiji ama la.
잡아마.
Lakini vipi kuhusu upelelezi kuhusu Gamjoko? Anasema tunakaribia.
실마리가 잡히지 않습니다.
Lakini mpaka sasa bado sijapata ushahidi kamili kuhusu mwizi ambaye ni Gamjok ambaye anatafuta kwa noma.
신이복입니다.
Mimi naitwa Shini Book, nafurahi sana kukutana na nyie.
Huyu alitambulishwa ambaye ni mfanyakazi mpya.
자, 오늘도 예약 풀이니까
Mtu anasema kwa leo basi da kwamba kumejaa wateja ni wengi, kwa hiyo wasifanye hata kosa hata moja. Huyo ni bosi wa hoteli hii, yeye anaitwa Junho. Anafahamiana na binti na kampatia binti kibarua, lakini binti huyu kumbuka ni mpelelezi wa siri. Na hapa yuko kwa ajili ya kupeleleza. Kumbuka ni ndugu yake na yule ambaye anaitwa Ainbok. Yeye anaitwa Shin Ibuk ama Ibuk. Alafu mwamba yule anaitwa Yunbok. Huyu ni mpelelezi wa siri. Naenda kaeke toilet paper chooni kule. Aliagizwa. Maana ni kwamba yuko hapo kwa ajili ya kumfuatilia huyu bwana ambaye anaitwa Junho, ambaye anamiliki hoteli hapa ambayo inaitwa Sengsani, hoteli maarufu sana. Basi binti alitoa simu yake
잠입 1일차. 아직 수상한 점은 없습니다.
kwamba ni siku ya kwanza kwenye mission, hajagundua chochote kile. Wakati huo mwamba naye pia alipita kwenye hoteli hii, anayemiliki sehemu hapa anamfahamu. Da, sasa kabla we alivutwa bibie. Kwanza binti alishtuka baada ya kumuona dogo, sio ni mdogo wake na hataki dogo ajue. Sasa nivuta hivyo ni boss mwamba ambaye anaitwa Junho.
피하시길래
Akamwambia inaonekana kama vile ulikuwa unataka kumkwepa, kwa hiyo nimekusaidia. Ndio maana alimvuta namna hii ili asionekane. Anaitwa Junho Sumaramani akamwambia utatoka baada kidogo, kwamba asikilizie kwanza.
조금만 이따 나오세요.
Sasa alikuja hapa, huyu Junho anamfahamu sababu alishaye kuishi kijijini kule.
십니까?
준호 형님,
Ah, young master.
님,
Oh, Junho.
못 알아뵀습니다.
Da, sijakutambua bana.
여기까지는 어쩐 일?
Vipi, nini kimekuleta hapa?
근처를 지날 일이 있어
Anasema nilikuwa maeneo haya, sasa nilikuwa nasomba nipite nije kusalimie. Vipi, unaendeleaje, upo poa?
보시다시피
Anasema kama unavyoona ndio, hata hivyo pia niko busy sana.
뭐 찾으세요?
Kuna kitu natafuta. Ghafla simu.
잠시 실례하겠습니다.
Samahani kidogo nipokee simu hii. Sasa nimpigie simu Detective Park, polisi fulani. Halo.
송상관.
Anasema tayari wameshafanikiwa kumweka mpelelezi kwenye hoteli ya Songsani.
잘 되었습니다.
Ni vizuri sana kusikia hivyo.
뼈리 신경
Tafadhali kuwa makini zaidi.
예,
Sawa, alipata taarifa kwamba kuna mpelelezi ambaye yuko hapa. Sasa yeye hajui kwamba huyu mpelelezi ni nani, lakini huyu mpelelezi ni dada yake.
합니다.
Samahani sana. Akamwambia, ah, mimi pia naomba samahani.
제 일이 방문해 주셨는데.
Hata hivyo umekuja huku kote, lakini kwa bahati mbaya leo kumejaa.
하면 다음에 약하고 오겠습니다.
Nafasi hakuna. Anasema labda wakati mwingine kwamba atabooking katika wakati mwingine. Akamwambia sawa, na samahani pia. Haya. Tayari mpelelezi yuko hapa.
그럼 살펴가시죠.
Basi waliagana namna hiyo. Ujamaa kumbuka bado mama yake anafanya kazi kule kijijini na anafanya kazi kwenye nyumba
고마워.
ya kina mwamba huyu. Basi binti bado alitoka, alimshukuru kwamba asante bana.
근데 왜
Lakini kwa nini unamkwepa mdogo wako?
도련님을 피하시냐고요?
Kwa nini unamkwepa? Kwa sababu gani unamkwepa bosi mdogo?
미안하니.
Anasema kwa sababu tunajisikia vibaya.
뭐가 미안한데요?
Kuhusu nini?
도련님을 두고 떠난 게 아가씨 잘못은 아니.
Makosa si ya kwako kwamba ulimwacha kipindi kile.
엄마가 윤복이 보고 싶어해.
Mama anataka kumuona Yunbok,
그때 그 일 때문에 아직 보는 게
lakini inaonekana kwake bado ni ngumu kidogo kwa sababu kile kilichotokea kwa sababu tulimtelekeza. Ni kweli kabisa kwamba tulimwacha wakati ule, kwa bado na kinyongo pia na mama. Mama ni mgonjwa, yupo hospitalini.
부탁인데 윤복이 엄마 비밀로.
Naomba nifanye favor kidogo. Tafadhali naomba ufanye siri, sawa, kwamba asijue.
나 이제 성산마을 사람도 아니고.
Sasa mimi sio tena mwanakijiji wa kijiji cha Songsani. Kwa mimi ni mfanyakazi wako sasa.
사장님.
Naongea tu mimi kawaida Mr. Lee kwamba binti anataka dogo afichwe aseme chochote.
네, 다음 소식입니다. 이 세계적인 디자이너 까미유의 패션쇼가
Basi habari kubwa kwa sasa ni habari za Kamil ambaye inasemekana muda si mrefu ni kwamba atafanya tamasha katika kijiji cha Songsani, tamasha la mitindo,
세계의 반응이 뜨겁습니다. 1년 만 추가 가운데 까미유의 뮤지엄 신인 디자이너에 대한
kwamba ni designer, ni mbunifu ambaye ni maarufu sana na ana ofisi ambayo inapatikana Ufaransa, ofisi kubwa.
신의 디자인
너 로시 패션 떠나고 얼굴 완전 폈더라.
Da, unaonekana una furaha sana baada ya kuondoka kwenye kampuni yetu ya Lost Fashion. Hongera sana Kim Hongdong.
홍도야, 나 영이 뉴스 봤는데
Binti message kibao za hongera. Sawa, sasa kila mtu anajua kwamba yeye anafanya kazi na Kamel. Kamel ni mwanamke maarufu, ni designer maarufu sana ambaye kila mmoja huwa anatamani kufanya naye kazi.
헐.
Kwa hiyo binti message kibao na nini. Kwenye kuangalia angalia, mara mwisho alimtumia message Yunbok na Yunbok kwa amemjibu, akumjibu. Kana nakumbuka mwamba alivyomwambia
제게 다가오지 마십시오.
kwamba akaende mbali, taki mazoea. Sababu ni kwamba jui. Tuje sasa kwa mwanamke huyu hapa ambaye anaitwa Kamel.
홍덕희?
Hongdo Kim ndio.
좀 다녀와야겠다.
문화재.
Hii hapa inabidi ufikishe kwenye ofisi ya utamaduni.
어쩌고 리액션도 없는데 이렇게.
Sasa bado hatujapata majibu kutoka kwa kijiji cha Sonsani kwamba jua watakubali tufanye tamasha kule. Anasema tunasubiri kwa nini watujibu kwamba tutafanya hivyo. Sasa binti ameagizwa kwenye ofisi za utamaduni.
이번에 프랑스에서 반환할 우리 문화재 3점입니다.
Wakati mwamba
오랫동안 공들인 결과가 이렇게 돌아오니 감동입니다.
alionyeshwa baadhi ya picha, ni vitu ambavyo vilikuwa Ufaransa lakini sasa vimefanikiwa ama vimerejeshwa basi katika nchi ya Korea.
풀던 문화재가
Sasa binti alipoagizwa ni hapa hivi kwenye ofisi hii kwamba lazima akutane na mwamba, ni kweli. Lakini mwamba alichosema kwamba atake mazoea. Alichofanya tu ni kwamba alimsalimia binti namna hiyo.
안
Mambo niki maleta hapa.
어쩐 일이야?
일이 있어 잠시 들렀습니다.
Nimepitia hapa hivi kufanya shughuli fulani.
먼저 가보겠습니다.
Naisha zangu sasa. Kwamba ashamaliza na sepa. Binti ya kuamini asimwamba hata mchangamki tena. Lakini jamaa anafanya hivyo kwa sababu binti alimwambia kwamba kama akifanikiwa ama ile tamasha likifanikiwa kule katika kile kijiji cha Sonsani, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana akaenda Paris, kwa sababu aliahidiwa na bosi wake ama mwanamke ambaye anaitwa Kamel kwamba kama akifanikiwa kufanya tamasha kwenye kile kijiji kwamba atapelekwa Paris. Kwa ndio maana jamaa amekunja fulani kwamba binti wapi huyu, kwamba akishamaliza kufanya show ataniacha. Kwa hiyo jamaa anajiandaa mapema mapema, maisha bila binti yani.
제게 스승님은 세상에서 제일 멋지고
Basi binti nakumbuka mambo kadha na kadha, bado haelewi. Halo. Mwamba naye pia ndio hivyo hivyo,
저기 봐봐.
naye pia nakumbuka moment fulani fulani,
여기서 바라보는 석양.
wakati ule alivyokuwa ameenda kutembea na nini, lakini pia alivyokuwa ameenda kuangalia jua likiwa linazama. Anajizoesha mapema maisha yake bila binti kuwepo. So binti ule ni kwamba ataondoka.
멈춰!
Binti nakumbuka wakati ule
당장 그분의 옥체에서 손을 떼거라.
스승님 괜찮으십니까?
mshikaji ni mtu poa sana, amekuwa akimheshimu kweli kweli.
초라할 때만
Anasema kila wakati napokuwa najihisi mnyonge ama mpweke, basi ndo amekuwa karibu na mimi.
왜 이리 제게 잘해주신
Kweli jamaa mara zote amekuwa akimjali binti, tena huwa anamheshimu sana na kumuita mwalimu kwa sababu alikuwa ni mwalimu wake wa zamani. Na kuna namna heshima hata inazidi. Kuna binti kuna muda anaona mwamba anazingua, yani adabu imezidi sana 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 tu.
내가 외롭고 슬플 때마다
Kwamba kila wakati anapojihisi mpweke ama kuwa na huzuni, basi ndo mtu wa pekee sana kwangu. Mwamba akashamzoea binti. Mwamba huyu. Binti anakumbuka sehemu wakati ule mvua ilikuwa imenyesha na jamaa alikuja kumkinga na mwamvuli
비 맞으면 코뿔 걸리십니다.
언제나
kwamba utaumwa ukinyeshewa. Sasa mara zote Nboka amekuwa ni mtu wa kunifariji mimi.
Sasa elewi sababu. Lakini sababu ni kwamba jamaa anajiandaa kuishi bila yeye. Mwamba ameketi hapa, nakumbuka da. Siku moja alikuwa na binti maneno haya na binti alimuita Nboka. Nboka. Hii tu ni kumbukumbu kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shiniboko, ambaye yuko hapa Seoul, ana kazi kubwa sana bwana ya kumtafuta mwizi ambaye anaitwa Gamjok, ambaye alikuwa akiiba vitu vya kale ama vitu vya kale vya kitamaduni.
한결인데
Kwa hiyo Gamjok ni nani bado mpaka sasa haifahamiki, tunasimama. Haya bana. Sasa kila mmoja na maswali sana kwamba inakuwaje kuhusu mwenzake. Basi mwamba karudi. Liwasha taa. Kumbuka kwa sasa naishi na sister yake, naishi na dada. Ghafla alikuta barua iko chini, ni barua ambayo mara mwisho dada aliangusha.
현장으로 가겠습니다.
Ni barua ambazo dada alizichukua kwenye box la barua. Alikuta ziko nje kwa kama amezichukua. Sasa katika ambayo ilikuwepo hapa ambayo binti alikuwa amedondosha ni hapa. Ambayo hii binti aliandika yule binti maana Hongdo wakati ule alivyokuwa amelewa, aliandika maneno fulani kwamba nakupenda sarange inboka. Mwamba alishtuka kweli kweli. Ghafla simu. Sasa napiga simu ni Kim Hongdo. Hongdo bibie. Yes, alikuwa kama binti anampenda, binti anampenda.
뭐가 너 왜 그래?
Sasa alimkaribisha ndani. Wewe Nboka, shida nini?
갑자기 나 피해.
Kwa nini sasa unanikwepa kwepa mimi hapa?
너 나랑 가까워지고 싶다며.
Ulisema kwamba unataka kuwa karibu yangu mie.
이든
Anasema hiyo katika siku tamu ama kwenye siku ya chumvi, yani siku chungu.
예.
Lakini sasa bwana ghafla tu unaniambia eti mimi nisio karibu na wewe. Yana anasema sumane, niseme kweli.
그 편지
Labda utake mazoea kwa sababu barua. Barua nini?
그거 내가 소화기가 쓴 건데 어쩌?
Anasema hiyo barua sikuiandika bana. Alikuwa ni mdogo wangu. Alizibadilisha hizo barua.
편
Kwa hiyo hapo kwa kwangu. Sasa hapana, sio kwa sababu barua.
그럼?
Sasa utaki mazoea kwa sababu gani?
그러는 건데?
Kwani sasa umekuwa namna hii ghafla umebadilika? Kulikoni?
그것이
Anasema kwa sababu
그 쇼가 열리면
kwa kama ukiondoka Paris, kwamba utaondoka Paris, utaenda Paris baada ya show kumalizika.
쌤이 데려가 무조건 가야지.
Binti alijibu ndio kwamba nitaenda kama kamera lakini chukua. Kwa hiyo jamaa hofu yake ni kwamba binti ataondoka.
진짜 너무너무 서운해, 윤보가.
Binti anasema kikweli nimechukia sana Inubuka, yani sijapenda tabia yako hiyo.
난 다른 누구보다
Mimi nilizana kwamba ungekuwa na furaha kuliko mtu wote yani katika siku ya leo.
축하해줄 줄 알았고 다 윤복이 네 덕분
Sasa nimepata nafasi ya kufanya kazi na Kameli na ni habari njema sana.
겸 같이 축하하고 네.
Nilizana kwamba ungekuwa mtu wa pekee kufurahi mafanikio yangu, lakini kumbe ilikuwa tofauti.
마음은 아, 너 진짜
Na hata nashangaa naumia na sijui kwa nini unanitesa eti. Jamaa kumwona binti nalia, da.
그리
Binti kusema neno kama kwamba anamtesa.
많이 서운하셨습니다.
Akamuuliza kwamba umechukia, umekasirika? Binti akatingisha kichwa kwamba yeye nimekasirika.
영원한 것은 없다.
Kimomoyo anasema amnaga kitu ambacho kinabaki milele kwenye dunia, ama kinachobaki milele. Akikumbuka pia familia yake ilimwacha mama pamoja na dada, amekuwa muamini mtu wote.
네. 그런 사람
Hata siku za baadaye alipata nafasi ya kujua mama yake alipo na alienda kumtafuta mama, lakini bado mama akamkimbia.
변하지 않 헌
Kwa hofu yake ni kwamba binti pia atafanya hivyo hivyo, yani sasa na yeye kufanya hivyo hivyo.
주고 말았다.
Anasema lakini hisia zangu zimefanya kumuumiza mwalimu, kwamba ni kweli amezingua.
제가 잘못했습니다.
Alimwambia makosa ni kwangu, kwa hapo nisamehe.
어?
제 감정에 취해 서운해하실 줄 미처
Kwamba nimezingua, nilikubali kuendeshwa na hisia zangu, naomba nisamehe kama hujapenda, na ningependa niombe msamaha wa kikweli kweli.
허니 공식으로
Nini?
잠시만 계십시오.
Akamwambia subiri, ngoja.
아니,
Sasa ngoja nani, subiri basi kwanza. Da. Jamaa akaingia chumbani humo. Sasa labda mwamba karudi. Kabadilisha mavazi, kavaa mavazi kama kawaida ya asili haya.
사은진 스승의 연애는 그림자도 밟지 말라.
Tena anasema mwalimu kwamba anaomba radhi na namna alivyofundishwa kwamba amezingua, kwamba huwezi kabisa yani mwanafunzi hawezi kabisa kumuumiza mwalimu wake.
감히 어리석은 제자가 스승의 마음에 상처 이 불충은
Kwa anaomba radhi sana.
너 우니?
Sasa unalia? Unalia?
못난 제자에게
Anasema tafadhali naomba nisamehe mimi, kwamba yeye mzembe.
그만 일어나지.
Sasa nyanyuka, nimekwambia.
용서받기 힘들 거라 예상했습니다.
Anasema hata hivyo sikutegemea kwamba nipate msamaha kirahisi. Yaani binti vitu apendi, anamwona jamaa mzinguaji kweli yani. Yaani jamaa da, yaani ule ushamba wake bado anao. Yaani ameleta mpaka fimbo kabisa.
스승의 매로 깨우침을 얻는다.
Kwamba wanasema mwanafunzi ama wanafunzi wapumbavu lazima waadhibiwe na walimu wao. Anasema moyo wangu ni mzito.
저를 매우 쳐주시...
Sasa kama umekataa kunisamehe nichape tu. Da, binti alitupa bakora. Akamwambia wewe vipi wewe?
왜 때려?
Hebu acha ushamba bana, mimi nikupige kwa nini? Yaani kuchape kweli? Kwamba unataka kuomba msamaha namna hiyo? Unataka mimi nikusamehe namna hiyo? Anasema ndio.
다른 식으로 좀 하면 안 될?
Sasa unaweza kuniomba msamaha kwa namna nyingine.
무엇이든 말씀해 보십시오.
Niambie chochote kile nitafanya. Chochote.
어,
Sasa ili nikusamehe itabidi ufanye hivi.
소원이라도 들어주든가.
Vipi kama ukitimiza ninayotaka? Na mambo matatu ambayo nitataka utimize, mambo matatu.
시기
Mambo matatu, mambo matatu. Sasa jamaa, mambo matatu hofu yake ni kwamba asije kuwa magumu kiasi hicho.
용서할 수 없다.
Anyway, bado tupo sambamba katika sehemu hii ya 22, 23 inafuata.
사줬단.
Karibuni tena basi katika mwendelezo wa 23, episode 23 ya pa.
그만 저를 내버려 두십시오. 더 이상은 제 일을 상관하지.